Katika dhalalat za Ibnu Taymiya na katika i'tiqad mbovu za Ibnu Taymiya asema kwamba nusu ya mwisho ya usiku kwamba Mwenyezi Mungu yoshuka katika wingu wa dunia.
Kabla sijaitaja hii hadithi, nitasoma maneno ya Alimamu Sabuni rahmatullahi alaihi kwenye kitabu chake Aqidatu Salaf wa Ashabi Lhadithi, katika masala ya tatu kabisa, akieleza itikadi ya watu wa Sunna. Alimamu Sabuni rahmatullahi alaihi asema, inna ashaba lhadithi, hakika watu wa sunna, almutamassikina bilkitabi wassunna, wanaoshikamana na kitabu na sunna, hafidha Allahu ahyaahum, Allah awahifadhi wale waliokuwa hai, warahima amwatahum, na awarehemu wale maiti wao, yashhaduna lillahi taala bilwahdaniya. Alimamu Sabuni asema watu wa sunna wanashuhudilia kwamba Allah ni mmoja, yuko pweke, walirasuli, lakini pia wanamshuhudilia mtume birisala, kuwa akapewa ujumbe, wanubuwa, na utume, wayarifuna rabbahum, na watu wa sunna wanamtambua mola wao, bisifatihi llati, kwa zile sifa ambazo nataka biha wahiyuhu wa tanziluhu, kimetamka umetamka wahii wake na kitabu chake, au shahida lahu biha rasuluhu, au sifa hizo zikatolewa ushuhuda na mtume wake, ala ma waradatil akhbaru sihahu bihi, kwa mujibu wa zilivyokuja habari sahihi, wanaqalatuhu ludulu thiqatu anhu, na wakazinukuu habari hizo watu thika wanaoaminika, wayuthbituna lahu jalla jalaluhu, na watu wa sunna wanathibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ma athbata linafsihi, kile ambacho Allah mwenyewe amejithibitishia, fi kitabihi, katika kitabu chake, wa ala lisani rasulihi, na kupitia mtume wake. Wala ya'taqiduna, na wala watu wa sunna hawaitakidi tashbihan lisifatihi, kuwa sifa zake Allah zinafanana bisifati khalqihi, na sifa za viumbe wake. Watu wa sunna hatuitakidi hivyo. Fayaquluna, wanasema innahu khalaqa adama biyadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adamu kwa mkono wake. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam kwa mkono wake. Watu wa sunna wanaitakidi hivyo hivyo, kama nassa subhanahu wa ta'ala fi qawli, kama Allah mwenyewe alivyoeleza katika kauli yake katika Suratu Sad aya ya 75. Allah anasema qala ya Iblisu, Allah anamwambia Ibilisi, ewe Ibilisi, ma mana'aka, kipi kilichokuzuia wewe, antasjuda lima, kukisujudia kile ambacho khalaqtu biyadayya, nimekiumba kwa mikono yangu. Watu wa sunna wanaposoma aya hii wanaipitisha kama ilivyokuja. Wala yuharifuna alkalama an mawadhihi, wala hawayapindishi maneno katika uhalisia wake. Bihamli lyadaini ala ni'mataini, wao watu wa sunna hawasemi mikono miwili hapa maana yake ni neema, hawasemi hivyo. Awil quwwataini, au wakasema maana yake ni nguvu. Lima khalaqtu biyadayya, niliyemuumba kwa nguvu zangu. Watu wa sunna hatusemi hivyo. Taharifa almu'tazila waljahmiya, kupindisha huku ndio kule kupindisha kwa Jahamia na Mu'tazila. Watu wa sunna wanaposoma aya zinazotaja sifa za Allah, watu wa sunna wanapitisha. Hapa ndugu zangu, nayatoa maelezo haya ili muelewe watu wa sunna nini tunachokiitakidi. Allah anaposema amemuumba Adam kwa mikono yake, sisi tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala yuko na mikono inayoendana na vile alivyo. Allah amethibitisha kwamba anazungumza, wakallama Allahu Musa taklima, Allah alimzungumzisha Musa. Sisi tunaamini kwamba Allah anazungumza, lakini anazungumza kwa mujibu wa vile alivyo mwenyewe, wala hatusemi hazungumzi kwa sababu atafanana na watu. Tukisema hazungumzi pia tumemfananisha na kitu ambacho ni jamid, na kitu ambacho kimeganda kama vile jiwe. Kwa Kwa hiyo watu wa sunna wanathibitisha sifa za Allah kama zilivyokuja.
Nusu ya usiku, nusu ya mwisho ya usiku, kwamba Mwenyezi Mungu yashuka katika wingu wa dunia. Akishafika pale katika wingu wa dunia yoanza kunadi, je, kuna mtu mwenye kutaka msamaha? Je, kuna mtu mwenye kutaka kadha? Je, kuna mtu mwenye kutaka kadha? Riwaya maarufu taban. Ahlul haqi waitolea taawili ile riwaya kwamba ni malaika ndiye ambaye kwamba atumwaye. Ahlul haqi waitolea taawili ile riwaya kwamba ni malaika ndiye ambaye kwamba atumwaye. Ahlul haqi waitolea taawili ile riwaya kwamba ni malaika ndiye ambaye kwamba atumwaye.
Kwa hiyo hapa huyu Shia anathibitisha mwenyewe kwamba riwaya iko, riwaya maarufu, lakini riwaya hiyo iko na taawili. Ukisikia taawili manake imepinduliwa, ikatolewa kwenye uhalisia wake, ikapewa tafsiri ambayo sio halisi. Kwa hiyo yeye ameeleza hapo kuwa anayeteremka sio Allah bali ni malaika.
Ahlul haqi waitolea taawili ile riwaya kwamba ni malaika ndiye ambaye kwamba atumwaye.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ahlu Sunna, riwaya iko, hadithi iko, na hadithi ipo katika Sahihul Bukhari, na hadithi wanaochuoni wanaeleza wasema inakaribia kufikia tawatur, kwa sababu imepokelewa katika njia zisizopungua 10 kwa maswahaba tofauti tofauti, akiwemo sahaba Abu Huraira, akiwemo sahaba Abdullah bin Samit, akiwemo sahaba Ali ibn Abi Talib na wengineo. Hadithi inasomeka kama ifuatavyo. Narudia kukariri, hadithi ipo katika Sahihul Bukhari, hadithi ipo katika Sahihu Muslim. Hadithi utaipata katika Sahih Bukhari, kitabu Tahajjud. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala. Mtume anasema anateremka rabbuna, mola wetu. Angalia, rabbuna, mola wetu, tabaraka wa taala, aliyetakasika, aliyetukuka. Hapa mpaka hapa tunapata dalili kwamba sio nani? Sio malaika anayeteremka, ni Allah. Kwa sababu ingekuwa anayeteremka ni malaika, isingekuwa kuna haja hizi nuuti zote, hizi sifa zote tabaraka wa taala, kwa sababu malaika hasifiwi na sifa hizi. Mtume anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka mola wetu tabaraka wa taala. Lakini pia nirudie, katika kanuni za lugha wanasema aslul kalima baqa'u ala asliha, asili ya neno linatakiwa libaki katika asili yake. Faman dhahaba ila taawili wajaba alayhi dalil, yule atakayekwenda kulitoa neno katika asili yake anatakiwa kuleta dalili. Mtume anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka mola wetu, kulla lailatin, kila usiku, ila samai dunia, anateremka katika mbingu ya dunia. Hina yabqa, pale inapobakia, thuluthu llaili lakhir, pale inapobakia theluthi ya mwisho wa usiku, Allah anateremka. Fayaqulu, kisha anasema, man yad'uni, nani atakayeniomba? Faastajiba lahu, ni mjibu. Je, ni malaika kweli huyo? Yaani hadithi yenyewe tu inakulaumu kwamba wewe ni mwongo, wewe ni kadhabul ashir. Mtume asema Allah anateremka, kisha asema man yad'uni, nani atakayeniomba? Faastajiba lahu, ili ni mjibu. Waman yasaluni, nani atakayeniomba? Fautiyahu, nimpe. Waman yastaghfiruni, kisha nani atakayeniomba msamaha? Hivi ni malaika huyo? Jamani, ni malaika huyo? Hadithi ipo kwenye Bukhari, soma vitabu. Tatizo lako usomi.
Angalia kwenye vitabu, soma Sahih Bukhari, soma Sahih Muslim, soma kutubu za aqida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah anapoteremka asema waman yastaghfiruni, nani atakayeniomba msamaha, faaghfira lahu, ili nipate kumsamehe. Eti huyu anasema Allah hateremki kwa sababu akiteremka sawa sawa umemfananisha na mtu kuwa ametoka pahala akaenda pahala pengine. Wewe akili yako hujaambiwa waze hicho kitu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye amethibitisha kwamba yeye anateremka, na ndio maana alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi alipoulizwa an kaifiyati istiwai llahi, kuwa Allah amestawi vipi, Alimamu Ahmad akasema alistiwau maalumun, kustawi kunajulikana. Nini maana ya kustawi? Walkaifu majhulun, ama kuuliza kwamba amestawi vipi, je, amekaa, amesimama, amelala? Asema hilo ni jambo majhul, halijulikani kwa sababu huna ilmu hiyo. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza swali hilo ni uzushi. Na salafu wema waliotangulia walikuwa wanasema zipitisheni zile sifa za Allah kama zilivyokuja, kwa sababu akili zetu haziwezi kudiriki uhakika na uwezo wa Allah vile alivyo. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema qul a antum a'lamu amillahu, hivi nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah? Majawabu ni kuwa hapana, Allah anajijua zaidi na sisi hatuwezi kumjua Allah zaidi kuliko yeye anavyojijua. Wala yuhituna bihi ilma, wala watu hawawezi kumzingira Allah kwa elimu. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kwamba Allah anateremka. Sasa ukisema yeah, akiteremka si ile arshi itakuwa haina kitu, ile sehemu aliyokuwepo manake patakuwa wazi, kwenye arshi yake itakuwa hakuna kitu tena, kutakuwa wazi. Hizo ni fikra zako tu, lakini uhalisia Allah mwenyewe anaujua zaidi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza kwamba yeye anazungumza, lakini kuzungumza huko je, ni sawasawa na kuzungumza kwetu sisi? Allah anajijua zaidi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna sufi, hakuna shia, hakuna mtu wa sunna atakayepinga kwamba Allah hazungumzi. Wako baadhi ya kadaria sijui na nini, murjia na vikundi vidogo vidogo shadha hawa wanaosema kwamba kama vile ibadhia wanaona kwamba Allah hazungumzi. Je, kuzungumza kwake ni kwa maana amefanana na viumbe vyake, hali ya kuwa amesema laisa kamithlihi shay'un, yeye hafanani na kitu chochote? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuzipitishe sifa hizi kama zilivyokuja, zikiwa zinaingia katika akili au haziingii katika akili. Wanawachuoni wa usuli wanatuambia zile ahkam, sheria, mara nyingi ila zake, sababu zake ni maaqul, lakini ahkamu taabudi, nini zile yale masailu ya kiibada, ila zake au undani wake si lazima ziafikiane na akili zetu. Allah anasema aqimi salata liduluki shamsi, jua likipinduka tu basi msimamishe swala. Hivyo unaweza kudiriki kwa nini jua tu likipinduka tunatakiwa tuswali? Hili jambo huwezi ukalidiriki kwa akili, bali inatosha kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu anachokipinga ni kuwa anapinga hoja ambazo ni sahihi, anapinga hadithi ambayo ni sahihi. Huo sio msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni maelezo ya Mtume. Sheikhul Islam yeye kama mwanachuoni, yeye kainukuu hadithi, kaisoma, kaielewa, ameona aifanyie kazi. Na wanawachuoni wa akida wanatuambia akili ni kama vile kipando, kama vile punda. Ukiwa umepanda punda, ukifika nyumbani lazima uteremke, hautaweza kuingia na punda mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Ndio mfano wa akili. Kuna maeneo ukifika akili huwezi kuingia nayo, unaiacha kama ilivyo, hasa katika masala yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Akili hapo haina nafasi.
Sasa anatumia akili, anajenga hoja, anasema hivi, kama Allah anateremka, je, kwa maana tangu alipoteremka hajawahi kurudi? Kwa sababu kuna maeneo ni mchana na kuna maeneo ni usiku, kama anavyosema mwenyewe.
Hivi kuna siku ambayo kwamba dunia inaepukana na usiku? Watu wa geography mtuambie, sababu Qur'ani imetuhimiza tutumie akili. Kuna siku ambayo kwamba dunia inaepukana na usiku? Hapa kwetu mathalan hiyo ni mchana, sehemu zingine ni usiku. Kule ukimalizika usiku, huku kwetu ni kule ukimalizika usiku kule mtana, huku ni mtana usiku, wama ila dhalika, kwa sababu dunia yazunguka hini. Sasa ukituambia kwa Mwenyezi Mungu yoshuka mwisho usiku, sasa yoshuka hiyo mwisho usiku wa huku, hiyo thuluthi ya mwisho usiku ya huku, ama ya Amerika ama ya Australia ama ya Saudia ama ya wapi? Yani ni mambo ambayo kwamba hayaingia akilini, ni mambo ambayo kwamba hawezi kuyakubali isipokuwa ni mwenda wazimu. Yani ni mambo ambayo kwamba hayaingia akilini, ni mambo ambayo kwamba hawezi kuyakubali isipokuwa ni mwenda wazimu. Yani ni mambo ambayo kwamba hayaingia akilini, ni mambo ambayo kwamba hawezi kuyakubali isipokuwa ni mwenda wazimu.
Hapa yeye anapima masala ya kiakida kwa akili, wakati kuna vitu vingi ambavyo ukijaribu kuvipima na kuviingiza katika akili havikubali. Yoyote atakayekubali habari hizi atakuwa ni mwendawazimu. Mimi namwambia kama kuna mwendawazimu, basi mwendawazimu wa kwanza utakuwa ni wewe. Kuna mshairi mmoja alisema, ambaye anaitwa Almutanabbi, anasema wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Kuna watu wangapi wamezitia dosari kauli sahihi, lakini kumbe tatizo ilikuwa ni uelewa mbovu. Uelewa mbovu ndio unamfanya mtu akakosoa kitu ambacho ni sahihi. Masala ya kusema kama Allah anateremka, basi tangu alipoteremka manake hajarudi huko alikotoka, kwa sababu huku akiteremka usiku kuna maeneo kule ni mchana. Kwa hiyo huku usiku ukiondoka kule huku usiku ukiondoka manake kuna eneo lingine usiku unaingia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tangu ateremke hajawahi kuondoka. Hii tunasema ni hoja dhaifu ambayo inatoka kwa mtu dhaifu. Wa inna awhana albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Hadithi hii tumeshaieleza.
Sasa ukituambia kwa Mwenyezi Mungu yoshuka mwisho usiku, sasa yoshuka hiyo mwisho usiku wa huku, hiyo thuluthi ya mwisho usiku ya huku, ama ya Amerika ama ya Australia ama ya Saudia ama ya wapi?
Yani maelezo yake haya anamaanisha ya kuwa kama Allah anateremka kweli kila usiku ateremka, je, kuna baadhi ya miji ni usiku, kuna baadhi ya miji ni mchana. Je, akiteremka huku usiku, manake akitoka usiku wa huku anakwenda usiku wa mji mwingine, ambako kule wakati alikuwa huku ilikuwa ni usiku, kule ilikuwa ni mchana. Yani maelezo ambayo manake anatumia akili nyingi katika masala ya ghaibu. Mimi namwambia, namnukulia kanuni ya ulama wa aqida, wanasema al-aqlu la madkhala lahu fil ghaib, akili haina nafasi katika mambo ya ghaibu. Na moja ya dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyama. Na aya nyingine Allah sema yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub. Allah aeleza kwamba siku ya Kiyama mbingu na ardhi vyote atavikusanya, mbingu ile ataikunja kunja, ardhi itakuwa katika kabdha yake. Sasa alikuja mtu mmoja kwa Umar ibn al-Khattabi. Yule mtu amwambia Umar, hivi Allah siku ya Kiyama hii ardhi ataikusanya na mbingu ile ataikunja kunja, sisi kama viumbe tutakuwa wapi? Umar ibn al-Khattabi akamuuliza ule muulizaji, hivi usiku unapoingia mchana unakuwa wapi? Na mchana unapoingia usiku unakuwa wapi? Yule muulizaji akasema haithu shaa Allah, pale anapopataka Allah. Umar akasema na sisi tutakuwa pale atakapopataka Allah. Kwa hiyo huwezi kuumiza akili yako kwamba kwa nini itakuwa vipi, itakuwa vipi. Ndio maana katika sifa za watu wa sunna, wanaposoma aya zinazohusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanazipitisha kama zilivyokuja. Anasema al-Imamu As-Sabuni kwenye kitabu Aqidatu Salafi wa Ashabi al-Hadith, anasema wala yukayifuna bikaifin wala yukayifunahuma bikaifin au yushabbihunahuma biaidi almakhluqin tashbiha almushabbiha. Sheikh anasema watu wa sunna wanaposoma aya za Allah zinazoeleza kwamba labda Allah yuko na mikono au Allah anazungumza, wao wanazipitisha kama zilivyokuja, wala hawasemi kaifa vipi, anateremka vipi, anazungumza vipi, anasikia vipi. Sio kazi yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala yuhituna bihi ilma, watu hawawezi kumjua Allah zaidi kuliko anavyojijua yeye. Qul a antum a'lamu amillahu, hivi nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah? Kwa hiyo hoja anazozitoa huyu Shia huyu Qurmuti ni hoja dhaifu, ni hoja dhaifu ambazo hazina mbele wala nyuma. Masala ya kiakida, hasa yale masail ghaibia, ni masala ambayo hayahitaji akili. Akili haina nafasi wakati huo, na tushaeleza kwamba hadithi hii yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ameisema Mtume, hadithi ni sahihi, uwezo wa kuipinga hawana. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama Waislamu sisi ni kuiamini kwamba Allah anateremka, anajua mwenyewe anateremka vipi. Si hivyo tu, zimekuja hadithi zingine pia, Allah anateremka siku ya Arafa. Ile siku ya Arafa Allah huteremka, Allah anajua mwenyewe kwamba anateremka vipi. Qur'ani imeeleza wajaa rabbuka, atakuja Allah siku ya Kiyama, walmalaku, na malaika, swaffan swaffa. Hapa haihitaji taawili. Wewe usianze kujiuliza kwamba hapa manake yeye Allah hatokuja, litakuja jambo lake. Manake wewe unamjua Allah alivyo. Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba yeye hatokuja, litakuja jambo lake. Allah anaposema kwamba Allah ana mikono, ukisema Allah hana mikono, manake unamjua Allah alivyo. Hivi leo mtu akisema gari ina matairi mawili, mwingine akisema gari haina matairi mawili, kwa nini anapinga? Anapinga kwa sababu gari anaijua. Sasa leo mtu anapopinga sifa za Allah, manake anamjua Allah alivyo. Kwa hiyo anapinga zile sifa kwamba hana, na Allah mwenyewe anajijua, na ndio maana yeye amejithibitishia hizo sifa. Wajibu wako wewe ni kuamini. Kiherehere cha nini? Kwa hiyo huyu Rafidha huyu utamwambia usimtuhumu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, unamwonea bure tu, unachukua dhambi za bure. Lakini Sheikhul Islam alhamdulillah, yeye kafanyia kazi kile kilichofanyiwa kazi na waliopita kabla yake.